Sio mbaya nikiweza kukusogezea hapa muda huu. Basi ya kwanza kabisa ambayo nitaanza nayo kwa siku ya jana, niliweza kukudondosha story ambayo inamhusu mwanetu kuitwa Platform kuhusiana kuja na mkwara wake ambao aliweza kuzungumzia kwamba generation yake ni kwamba aweze kujipanga, sababu kitu ambacho anakuja nacho sio cha mchezo mchezo. Lakini pia kitu ambacho niliweza kukujuza, nilikufahamisha kwamba aliweza kuonekana akiwa studio akiwa na Mr. T, vitu kama hivyo. Lakini kwa leo mwanetu, moja kati ya clip ambayo ameweza kushare na sisi ni kuonesha kwamba yuko kwa Mr. T, lakini kitu ambacho anazungumza anakuambia ilikuwa ni ndoto yake kuweza kufanya kazi na Mr. T. Lakini Mr. T pia ameweza kusikika pia akiweza kuzungumzia na kuweza kumzungumzia Platform kwamba zamani alikuwa mjui, lakini ni mtu ambaye amekuja amefanya naye kazi, ameona kabisa ni mtu ambaye ana kitu. Fanya kuweza kuitizama hii, tunamzungumzia Platform pamoja na Mr. T. Hawa ni kwamba wanakuja na jambo lao ambalo litaweza kudondoka hivi karibuni.
Yo, unaitwa Mr. T Touch all the way from Touch Sound.
Yo, bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Platform.
Platform kihistoria, mimi nasikia alishawahi kuja studio siku za nyuma, lakini inawezekana nilimuona lakini sikuzingatia.
Ni wimbo ambao umekamilisha ndoto yangu kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani siku moja kufanya kazi na Mr. T Touch toka way back. Nilikuwa naitamani hii nafasi itokee, kwa hivyo alhamdulillah tumepata hii nafasi na tumeweza kumake hit.
Purchase your track today.
Hata experience fulani kwa Platform kwamba ni msanii mwepesi sana kwenye ufanyaji wake wa kazi. So ni msanii ambaye unaweza ukampigia kodi tu akajua afanye kitu gani. Sio kitu rahisi kwa wasanii wengi. Yako Wapi? Nadhani tulianza kupata kodi kitu kama hicho. Tulianza kupata kodi. Tulivyopata kodi, kama nilivyosema, ni msanii ambaye ni mwepesi kufanya kitu.
Yako Wapi ni wimbo ambao unazungumzia maisha ya kimahusiano, ambapo ina story fulani hivi. I hope ukija kuisikia utaenjoy. Matarajio yangu ni kwamba utaenda kufanya vizuri. Kitu pekee ambacho nawaomba ama cha kuwasihi mashabiki zangu, muwe tayari kwa sababu Yako Wapi ni zaidi ya burudani. So get ready guys.
Spotlight.